Karibu sana mwanamichezo, tujadili na tuzungumze taarifa za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mireto Abu Bakri mwana wa Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, tuko tayari kwa ajili ya kudadavua taarifa mbalimbali za kimichezo tulikuwa tunadunda viwanjani. Ernest Singano, Burudani kabisa.
Naam kaka. Ah, nashukuru Mungu tumeamka vizuri kabisa, mwezi wa 9 ukiwa unaendelea kujiongea jongea Tunazungumzia Septemba 3 hii.
Kabisa.
Siku zinakwenda kweli kweli.
Kabisa. Timu ya taifa ya Tanzania jana imeingia kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao utapigwa Septemba 5. Nazungumzia Ijumaa hii dhidi ya Congo Brazzaville, na timu ya taifa ya Tanzania tutakuwa ugenini, na hii ni kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia. Tuko kwenye kundi E, tuko na timu kama Morocco, lakini pia tuko na kina Congo Brazzaville, tupo na kina Zambia, tupo na kina Niger.
Of course.
Tanzania tunashuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Congo Brazzaville, na jana wachezaji washaanza kuingia kambini. Unaiona Taifa Stars ikienda kung'ara kwa sababu ukizingatia sasa hivi tuko nafasi ya pili nyuma ya anayeongoza kundi akiwa ni Morocco, lakini kundi bao liko bichi sana, yote anaweza akafanya maajabu yote. Unaona tunayo uwezo wa kwenda kung'ara zaidi kwenye mechi hii ya kesho kutwa dhidi ya Congo Brazzaville.
Yes, nafasi ipo kwa namna ambavyo angalia mwalimu Morocco alivyokinoa kikosi chake tangu mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika na tukiwa tumeishia hatua ya robo final. Well, kwa nini nawapa Stars nafasi kubwa sana? Ni nikiangalia kile kikosi cha Taifa Stars ambacho kimeitwa chini ya mwalimu Morocco, lakini pia kwenye benchi zima la ufundi. Tukiangalia ni Stars ambayo imebadilika sana. Tazama mashindano ya CHAN Abubakar, ni mashindano ambayo wachezaji ni kama vile walikuwa na hamu kubwa sana ya kufanya makubwa sana katika yale mashindano. Lakini angalia hata ya mashindano ambayo tunazungumzia ya kufuzu World Cup. Angalia mechi ambazo Tanzania walicheza, ni Taifa Stars ambayo kila mtu ambaye alikuwa na matumaini sana chini ya mwalimu Morocco. Ni Taifa Stars ambayo angalia hata michezo tunazungumzia tukiwa kundi moja na Niger, tukiwa tunashika alama tukiwa tuna takriban alama 6 Alama 9, lakini angalia ule msimamo namna ambavyo ulivyo, lakini angalia hayo mashindano tulivyoingia na tulivyocheza.
Alama 9.
Nikikukumbusha tu Abu, tulikuwa na performance nzuri sana katika hayo mashindano, si mechi za away tu, hata mechi za hapa nyumbani Tanzania tumekuwa tukifanya vizuri sana. Tunaenda kucheza na Congo Brazzaville. Taarifa ilitoka awali kwamba Brazzaville wamefungiwa, kama Abu kumbukumbu zako zipo vizuri, lakini awali juzi hapa taarifa ikatoka kwamba taarifa kwamba wamefunguliwa, na hata ukiangalia hapo Zambia kulikuwa kuna taarifa kwamba wamepewa alama 3 katika mechi yao dhidi ya Congo Brazzaville. Kulikuwa kuna machafuko fulani hivi ambayo yaliendelea, kama kumbukumbu zako zipo vizuri Abu. Ni sakata ambalo liliwarudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine klabu ya Congo Brazzaville. Well, tunaenda kucheza hiyo mechi. Ni mechi aina gani? Itakuwa ni mechi ngumu sana. Well, kama tutashinda Abu hiyo mechi tutakuwa na alama 12.
12.
Alama 12 hizo zitatufikisha kwenye namna moja ama nyingine, ama zitatupigisha hatua kubwa sana kwenye haya mashindano. Kwenye hiyo mechi nikiangalia kikosi cha timu ya Tanzania ambacho kimeitwa, kwangu mimi sina shaka yoyote, ni kile kile kikosi ambacho kilicheza mashindano ya CHAN. Kama kina maboresho ni maboresho madogo madogo tu, lakini ni kikosi kile kile ambacho kimefanya vizuri sana. Angalia hata golikipa Yakubu Suleiman, lakini amekosekana golikipa kama Aishi Salum Manula, lakini golikipa Yakubu, kwangu mimi hata kwako wewe Abu sidhani kama utakuwa na doubt katika eneo hilo. Lakini pia angalia namna ambavyo maingizo kama akina Idi Suleiman Nado, akina Sopu, kelele nyingi zilikuwa ni mchezaji kama Kelvin John, lakini pia Kibu Dennis. Hapo kulikuwa na kelele nyingi sana. Kwa nini mwalimu hajawaita hawa? Natumai hata ile press ambayo aliita mwalimu Hemed Morocco alitoa sababu kwamba kuna sababu moja mbili tatu ambazo zimepelekea kuto kuwaita wachezaji. Well, ni kwa nini mwalimu hajamuita Kibu Dennis ambaye amekuwa ana mchango mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine katika kikosi cha timu ya Tanzania? Komenti nyingi nilifuatilia Abu kwamba huenda kuna utovu wa nidhamu, lakini ikumbukwe Kibu Dennis hajakuwepo baadhi ya mechi katika mashindano ya CHAN, si ndivyo Abu?
Mechi zote hakuitwa kabisa.
Mechi zote Hakuitwa kabisa kwenye mashindano ya CHAN, na mwalimu ameangalia well, timu imefanya vizuri pasipo ya Kibu Dennis. Kwa hiyo sidhani hata atakuwa ni msaada mkubwa katika hii mechi dhidi ya Congo Brazzaville ambayo naenda nayo. Ndio maana hata mwalimu hakumpa nafasi ya kumuita, akasema well, nawaamini hawa vijana wangu ambao nimewaita kwenye mechi za CHAN ndio hawa ambao naenda nao katika hii mechi dhidi ya Congo Brazzaville. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Nafasi ya Tanzania kabisa ya kuelekea ama ya kufuzu kwenye haya mashindano. Ukiangalia tunacheza na Congo Brazzaville, lakini tutakuja kumaliza mechi ya mwisho dhidi ya Niger, si ndivyo hivyo? Kwa mujibu ambao ratiba ilivyo.
Bado ratiba inaendelea, bado ratiba inaendelea kwa sababu hapa kuna mechi kadhaa hivi zimebakia, tukizingatia hapa tunacheza home and away. Kwa hiyo bado ratiba zinaendelea, lakini mechi ya Septemba 9 itakuwa ni dhidi ya Niger. Na baada ya hapo mashindano mengine yatafuata kama vile ligi kuu nazungumzia Tanzania.
Of course.
Itaendelea lakini
Kwangu mimi Abu, ninachotaka kupiga taswira kwenye hilo kundi ni kwenye hizi mechi mbili za haraka haraka ambazo ni mechi ya tarehe 5 na mechi ya tarehe 9. Tuna alama 9 kwenye msimamo ambavyo ulivyo. Kwa hiyo ni wazi kama mwalimu Hemed Morocco atachanga karata zake vizuri kwenye hizi mechi mbili atafikisha alama 15 of course.
Alama 15 ya.
Yes, nazungumzia atafikisha alama 15. Alama 15 hizo atajiweka mahala pazuri sana kwa namna ambavyo ya kuqualify kwenye haya mashindano ya World Cup. Kwa hiyo kwangu mimi sina shaka na Tanzania kama atachanga karata zake vizuri, ni muda sasa wa kuandika historia kwenye haya mashindano. Well, tumekuwa tunafanya vizuri sana, wachezaji wazuri sana tunao, ameongezeka Mbwana Ali Samatta ambaye yupo na ameongezeka Simon Ebigodi Msuva ambaye amecheza vizuri. Kwa hiyo Hemed Morocco anachotakiwa kufanya ni hiki ambacho ninakitaja hapa kuelekea kwenye haya mashindano. Well, haya ni mashindano ambayo ni tofauti sana na haya mashindano ya CHAN ambayo yamemalizika. Sababu mashindano ya CHAN yana contain wachezaji wa ndani tu. Kwa hiyo haya mashindano haya wachezaji wa ndani watakuwepo, lakini pia wachezaji wa nje watakuwepo ambao namzungumzia wakina Mbwana Ali Samatta, wakina Simon Edward Msuva, lakini pia na wachezaji wengine ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye timu yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kama taswira tu Abu inakupa wachezaji wetu wa ndani walifanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN. Iweje wachezaji wetu wote ambao watachanganyikana na wachezaji wa nje washindwe kufanya vizuri sana kwenye hii mechi dhidi ya Congo Brazzaville? Well, natumai Hemed Morocco atafanya vizuri. Na juzi nilisikia maneno ya Julio Kiwelu akizungumza kwamba Watanzania haswa ni sisi waandishi wa habari tumekuwa kwa namna moja ama nyingine tunaifirisha timu yetu ya Tanzania. Abu, kama ulipata nafasi ya kumsikiliza pia Mwalimu Julio aliongea kwa uchungu sana kwenye timu yetu ya Tanzania kwamba kuna vitu vinatuferisha, haswa ni sisi wenyewe wa Tanzania tunajiferisha kuifikisha timu yetu mbali ya Tanzania. Akamsifia sana Mwalimu Morocco kwamba ni mwalimu ambaye amepiga hatua na timu yetu ya Tanzania tunapaswa kumpongeza na tunampaswa kumpa maua yake, kwani ameipa confidence na ameifikisha mara pazuri sana Tanzania kwa namna ambavyo kikosi cha timu yetu kimekuwa kinafanya vizuri sana. Kwa hiyo Julio Kiwelu ni kama aliwapa funzo ama aliwapa somo waandishi wa habari kwa namna ambavyo timu yetu ya Tanzania tunatakiwa kuisapoti, lakini pia kwa ujumla wa Tanzania tunatakiwa kuisapoti timu yetu ya Tanzania kufika mbali na namna ambavyo kufanya vizuri katika mashindano tofauti. Abu.
Sawa, burudani kabisa. Tukimalizia hapa kwa timu yetu ya Tanzania Taifa Stars. Kwenye hizi mechi mbili hizi ambazo wanakwenda kucheza kwa siku za hivi karibuni, Ijumaa pamoja na Jumanne, hapa ambapo ataanza na Kongo, lakini hapa Benjamin Mkapa atakuja kucheza na vijana hawa, nazungumzia Niger. Kwa upande wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, tunaweza tukapata chochote kitu, kwa sababu ukiangalia ni kwangu mimi na tafsiri ni moja kati ya kundi jepesi sana ambalo tukifanya vizuri tunaweza tukapita. Kwa mimi ninavyotafsiri ile kundi, kwa sababu ukimwangalia Morocco amecheza mechi 5, ana alama 15, akashinda mechi zote. Sisi tumecheza mechi 5, tuna alama 9. Zambia akacheza mechi 5, ana alama 9. Niger akacheza mechi 4, ana alama 6. Kongo akacheza mechi 5 akiwa na alama 2. Ndio kibonde kwenye hili kundi, kundi letu hili. Sasa tukija hapa tukimwangalia Tanzania tunakwenda kucheza na Kongo. Tunaweza tukapata ushindi kwa sababu tukimwangalia Kongo, yeye Kongo amecheza mechi 5, ana alama 0, kumradhi, ana alama 0, ana alama hata moja. Tukija kuangalia ile ni moja kati ya kundi jepesi ambalo tunakutana na Kongo ambaye ndiye kibonde wa kundi. Tunaweza tukatoka na ushindi hapo.
Of course, umezungumzia Kongo, lakini kwa namna ambavyo na uangalia msimamo ulivyo hapa ni yes, ni Kongo ambaye hajafanya vizuri sana kwenye haya mashindano, lakini tunazungumzia Huenda kwenye hii mechi ya Abu lolote linaweza likatokea. Nazungumzia huenda akawa ni Kongo ambaye tofauti sana na michezo ambayo kwenye hili kundi ambalo wamecheza. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kwamba naenda kucheza hii mechi dhidi ya Tanzania, sina cha kupoteza. Well, nimefanya vibaya sana kwenye mechi zilizopita, nahitaji ushindi kwenye hii mechi dhidi ya Tanzania. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua kwamba yupo katika hali gani na yupo kwenye wakati gani. Kwa hiyo ni wazi kabisa hii mechi itakuwa ngumu sana kwetu. Ngumu kwa sababu gani? Kongo ana uhitaji sana na matokeo kwenye hii mechi, na sisi hii mechi itakuwa ni kama mechi ya kutoa taswira ni wapi tunaelekea ama ni wapi tutafatia kwenye haya mashindano. Kwa hiyo hii mechi itakuwa ngumu sana kwa upande wetu wa Tanzania Abu, lakini ni mechi ngumu pia kwa Congo Brazzaville. Kwa hiyo hii mechi ni mwalimu Morocco anatakiwa afanye juu chini, kama si kupata sare basi tuondoke na ushindi. Ndio maana nikasema Abu kwa haraka haraka kwenye hizi mechi mbili za mfuatano dhidi ya Congo Brazzaville lakini dhidi ya Niger tunahitaji matokeo. Nadhani tukipata alama 15 Abu tutakuwa tumequalify moja kwa moja. Of course
bado itakuwa tukiangalia hapa msimamo kwa sababu mechi zipo 10 na ndio kwanza tumecheza mechi 5, kwa hapo msimamo bado uko mbichi sana.
Kwa hiyo mechi zinatakiwa kuchezwa 10.
Mechi zinatakiwa
kwa namna ambazo zilivyo. Kwa hiyo bado kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri.
Bado kila mtu ana nafasi.
Kwa hiyo kama bado kila mtu ana nafasi ya kufanya vizuri, na ninavyoliangalia hili kundi lilivyo, Morocco huenda tukamweka kwenye kile kinyang'anyiro cha kufuzu moja kwa moja. Performance yake inajulikana Abu, of course well amekuwa ni giant sana kwenye ukanda huu wa Afrika kufanya vizuri sana kwenye mashindano ya soka. Kwa hiyo katika nafasi ambayo hapa ipo Abu, tunaweza tukamtoa huyu nafasi ya mwisho kabisa ambaye ni
Kongo.
Of course tunaweza tukamtoa kabisa huyu, lakini pia Tanzania sisi tuna nafasi kubwa. Yaani ukimtoa Kongo kwenye kuqualify, lakini hapa mtu ambaye ana advantage kubwa sana ya kumfuata Kongo ni nani? Ni Tanzania, kwa namna ambavyo msimamo ulivyo. Kwa hiyo tufanye Kongo amepita Abu, amequalify.
Yaani Kongo ndo wa mwisho kabisa kibonde.
Yes, tufanye Morocco, namzungumzia tufanye Morocco ambaye anaongoza kundi, amequalify kwa sababu uwezo wa Morocco Abu unajulikana, amekuwa anafanya vizuri sana. Well, tumtoe Morocco. Angalia ile kundi ambalo limebakia. Kwa hiyo atabakia Tanzania, atabakia Zambia, atabakia Niger na atabakia Congo Brazzaville. Kwa hiyo ukimtoa Kongo, ukimtoa Morocco, anaifuata kwa kuwa na advantage kubwa sana kuqualify, basi ni Tanzania. Kwa hiyo tuna kila sababu na tuna kila sababu ya kujivunia kwamba tunafuzu haya mashindano Abu.
Burudani hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Threads pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.